Tumetembelea mradi wa TACTIC wa bilioni 27, mradi ambao umefikia asilimia 40. Mkandarasi ameshalipwa bilioni 9. Ukiuangalia mradi na thamani ya fedha unasema kweli hapa kuna kazi imefanyika nzuri. Naomba mwapigie makofi katika ule mradi wa TACTIC, mradi ambao unajumuisha ujenzi wa soko, stendi na eneo la viwanda vidogo vidogo. Mradi ukamilike kwa wakati, na tumemwelekeza aliyekuwa anatupa taarifa, mkandarasi aliyepewa ahakikishe Oktoba tarehe 14 ya mwezi wa 4, kama ambavyo wamefanya extension, ule mradi uwe umekamilika. Vibanda vile vitakapokamilika, ule mradi hatutarajii sana kama chama kuona viongozi wakubwa wakubwa wakijimilikisha maeneo pale. Wapewe watu wa kawaida wafanye shughuli pale, kwa sababu kuna kasumba ambazo zipo. Mradi unaletwa kwa wananchi, unakuta kiongozi mmoja ana vibanda 10, ana vibanda vitano, alafu kuna Mtanzania wa kawaida hana hata hicho kibanda kimoja na ana sifa za kupata kibanda. Hili jambo niombe mkurugenzi mlisimamie kwa haki, Mheshimiwa DC, ili watu wa Kahama waone tija ya miradi inapojengwa katika maeneo yao. Lakini ule utamaduni wa mtu anachukua kibanda anaenda kupangisha mtu mwingine anachukua hela mara mbili usiwepo hapo. Na mkurugenzi, ili muwe wakali kweli kweli, nyinyi mnawapangisha watu 200,000, anakuja mtu anachukua vibanda 10, anaanza yeye kupangisha milioni milioni. Hiyo kazi isifanyike hapa. Kila mmoja alipe moja kwa moja kwenye halmashauri husika, kusiwe na vishoka hapa. Kesho wataanza kutusumbua.
Ndugu Katibu Mwenezi Taifa, stendi ya mabasi Mbulu itakapokamilika inatarajiwa kuwa na wafanyabiashara tofauti tofauti 700 ikijumuisha vibanda vya maduka 200 na itakuwa na uwezo wa kuhudumia mabasi 56.
Sasa mimi niseme tu nikiwa kama mwakilishi wa wananchi wa Kahama kwamba tunayo furaha kubwa kupata stendi kubwa na ya kisasa, na ukizingatia kwamba mji wetu ni manispaa. Kwa hiyo stendi hii itatusaidia sana katika kuboresha huduma zetu za usafirishaji, lakini na kupandisha vipato kwa wananchi wetu wa jimbo la Kahama mjini. Rai yangu tuna ombi langu kwa serikali iharakishe mradi huu ili uweze kukamilika kwa haraka na wananchi wetu sasa na wale wananchi wengine wageni wetu wanaofika Kahama waweze kunufaika na hatimaye kuona kwamba mji wetu sasa unaanza kukua kiuchumi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.